Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na maelezo zaidi kuhusu aya hii ya 17 ya Surat Al- Balad na haya yaliyokuja kabla ya aya 17. Lakini kama tulivyoeleza jana, tunakumbushana tena haya mambo yaliyotajwa, mambo sita saba haya yatizamwe kwa ihtimamu, kwa kuchukua hima sana, kwa sababu mambo hayo yote yanakwenda sambamba, ili wewe uboreshe mawasiliano yako na Mola wako, alaka yako. Msikilize Mola anakuhimiza, anakuhimiza katika mambo gani? Na akakwambia sasa ndo njia, ndo ufunguo wako wa kufika peponi. Lazima ukiuke akaba, kikwazo kizito, masaib kadha wa kadha, shida zote. Lakad khalakna insana fi kabad, katika shida juu ya shida, lazima ajaribu kukabiliana na vitu hivi kwa mambo haya yaliyotajwa, kuanzia fakku raqaba, fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Tumetaja mambo haya kusaidia watumwa, hali watu wenye madeni, wenye yote ni katika fakku raqaba kama walivyoelezwa na mufassirin mbalimbali, maulama. Lakini hasa ukitizama himizo kubwa la kwamba watu waishi katika jamii iwe kitu kimoja, pasiwepo na mtu aliyekuwa maskini aliyekuwa yatima akasikitika kwamba hakuna watu wa kuwatazama, wao wanatazama. Na hasa ilipokuja aya hii thumma kana aya 17 tulisimamia jana na tunaendelea tena katika aya hii bado, thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama. Aliman atawasi, kunasihiana katika subra na katika rehma. Na haya muhimu, haya ndio kukamilisha haya mambo ambayo yanatakikana mtu yafuate ili ipate aweze kukiuka aqaba, afike kwenye radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama. Walimadha as-sabr walmarhama, kwa nini mambo mawili haya? Taban au almarhama, hii sura yote kurehemiana, kukirimiana, kinyume cha sura iliyopita kama tulivyoeleza jana, kala bal la tukrimuna alyatim wala tahaduna ala ta'am miskin wa taakuluna turatha akla lamma wa tuhibuna almala hubban jamma, mnakula mali za watu, mnaonea wanyonge urithi wao mnakula, mnapenda mali kwa nguvu, hamwakirimu la maskini wala yatima. Haya yote haya yanatajwa hapa ili nini? Uone kwamba njia ya kufika peponi si njia nyepesi, kuna akabati nyingi, kuna vikwazo vingi. Lakini hili tunasimama kwenye nalo kwamba thumma kana min alladhina amanu kutajwa mwisho sio kwa sababu ni thumma kana min alladhina amanu aliman ndio babana yote hayo ya mwanzo iliyotajwa. La, aliman hapa ni kitu cha mwanzo. Iman ndio inashajiisha na kuchangamsha na kuweza kuyafanya yale yote yale kwa moyo mkunjufu na kwa ikhlas na kwa kupenda na kwa unyenyekevu na kutaraji kwa Mwenyezi Mungu atakupa thawabu zake, na kutaraji kwa Mwenyezi Mungu aridhike na wewe. Naam, radhiallahu anhum wa radu anhu. Tukipata sisi ikawa ndo alaka yetu baina sisi na Mola wetu, tukawa kama hawa watu ambao Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika na Mola wao, basi hapo tutakuwa tumefuzu, tumeshafaulu. Thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhama. Tukaelezea kwamba kukirimu huku lakini ukitizama asabri imetajwa mwanzo kwa sababu asabr sayyidul akhlaq, hili tujue, bwana wa akhlaq zote asabr. Au kwa maana nyingine ni umma jamii al-akhlaq.
Ummu jamii al-akhlaq, ndio mama wa nini, wa akhlaqi zote. Hii sabri hii ina maana kubwa sana, na kama unataka kujua vipi, tizama kwamba hakuna katika kitendo chochote tunafanya ila subra ndani yake. Ikiwa kufunga, unasubiri njaa na joto na tabu na kiu, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata radhi za Mola wako. Unasubiri katika ibada zako, unaamka usiku, unasali kila sala, unawacha kazi zako kwa ajili ya kwenda kutawadha na kuingia msikitini na kusali sala mara tano kwa siku, bali suna unazoendelea nazo, bali kusoma Qur'ani, kuleta istighfari, kujizuia na kusema uongo, hayo yote inataka subra. Kutoa mali yako unasubiri dhidi ya nini? Ubakhili, dhidi al-bukhl washuh. Shuh ni ubakhili wa hali ya juu kabisa. Una subra, hayo yote inahitajia subra kubwa sana. Nataka mnapeana nasaha katika nini? Katika masala ya subra hii. Na hata ikaja katika aya katika sala kwamba inataka subra, wa'mur ahlaka bisalati, wa'mur ahlaka bisalati, amrisha ahli yako kwa sala wasali, wastabir alaiha, na inataka musabara, msubiri katika jambo hili, sio mnalipua tu naqara kama yanquru dik, unapeleka kichwa, anapeleka tu tu anapokula, akadonoa donoa kichwa, akainua kichwa, ndio watu wengine kama subhana bi Allah kwa subhana bi Allah, unainama na kuinuka, hata haina utamu wa sala wala haina ruh sala wala haina chochote. La, bitminan, utulivu, kwa sababu itminan moja katika mambo nini ya fardhi na nguzo za sala. Kwa hivyo inataka subra, na mtu anakuudhi amekukera, unajizuia hata usimseme. Ikiwa jirani, kwa mtu anayefanya kazi naye pahala, hayataka subra. Mambo mengi sana, kila amali inataka nini? Inataka subra. Na kwa hivyo utaona subra ni jami al-akhlaq, kullu akhlaq. Kama utizame katika surati Ra'd, tukienda tizama mambo mangapi yanatajwa katika surati Ra'd. Ukikamata aya ngapi? Aya ya 20 mfano, alladhina yufuna biahdi llahi wala yanqudhuna almithaq, wanatimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu wala hawavunji maagano. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale ambao huyaunga aliyoamrisha Mwenyezi Mungu wayaunge unga koo, wa nini, wayakhshawna rabbahum, na wanamcha Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi. Wayakhafuna sua alhisab, na wanahofu na hisabu mbaya siku ya Kiyama. Walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, na wale usubiri ambao kwa kutaka uso wa Mwenyezi Mungu, bimaana kwa kutaka radhi ya Mola wao, ibtighaa wajhi rabbihim wa aqamu salata, na wakasimamisha na kutekeleza sala zao kwa ukamilifu. Wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa kwa siri, sirran wa alaniyatan, na kwa dhahiri, kwa wazi, wakatoa kile ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Mimma razaqnahum, yale ambayo tuwaruzuku, wametoa sirran wa alaniya, kwa siri na kwa wazi. Wayadrauna bilhasanati as-sayyi'ata, na wanajaribu kuondoa maovu kwa kufanya wema, kwa kufanya wema, kwa kufanya wema. Idfa billati hiya ahsan, wanafanya mema yalikuwa bora. Wayadrauna bilhasanati sayyi'ata, na wakaondoa maovu kwa wema. Ulaika lahum uqba dar, hawa watakuwa na malipo ya nyumba ya khera nzuri, wastarehe kwa peponi milele. Anasema nini uqba dar? Jannati adn, nayo ni nini? Bustani ya milele. Yadkhulunaha, wataziingia wao, wataingia. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na kila waliofanya wema miongoni mwa baba zao, wake zao na vizazi vyao, wote wataingia hao.
Walmalaikatu yadkhuluna alaihim, Allahu akbar, na malaika wanaingilia walmalaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, katika kila mlango wakitizama huku malaika, wakitizama huku malaika wanaingilia kwa zuru. Wanataka nini tena? Starehe zote hizi. Lakini falaktahama alaqaba, unajua aqaba nini? Lazima vizuizi vyote hivyo uweze kuvikiuka ili upate yote haya. Halafu yote akasema baadaye, walmalaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, kila mlango anaingilia malaika. Alafu anasema nini? Huku anaamkia akasalimia, salamun alaikum. Mnajua kwa nini anaamkia malaika na kwa nini anaambia amani juu yenu, salamu alaikum? Kwa nini? Kwa kazi kubwa mlioifanya. Hayo yote hayo yaliyotajwa, walladhina yunfiquna walladhina yufuna biahdi llahi walladhina yote sabaru ibtighaa wajhi, hayo yote haya anaambiwa salamun alaikum bima sabartum. Khulasa, kwa ufupi kwamba haya yote haya ndani yake kulikuwa na subra, kitu cha mwanzo. Kwa hivyo tunaposema sayyidu akhlaq sabr, ni bwana wa akhlaqi zote, tabia zote, mbele yake inaongozwa na sabr, kwa sababu katika kila amali njema mna subra ndani inatakikana. Salamun alaikum bima sabartum, kwa kule kusubiri kwenu. Fa ni'ma uqba dar, basi hii mema mno malipo ya nyumba ya akhera. Na kwa hivyo tukitizama, watawasau bisabr watawasau bilmarhama. Asabr, sisi kabla tujamaliza kuita katika marhama, tutazama tena kwamba hii sabri watu wamesema mengi sana, wamesema aqwal sabr, fasbir fa inna sabra sabr inda dhiq, subira. Hii sabri katika dhiki, basi wenyewe ile dhiki yenyewe muttasiu, inapanuka wenyewe. Subra yako inakufanya ile dhiki ione ndogo kabisa. Unaona nini? Subra yako wewe inakufanya nini? Dhiq inakuwa muttasi, kinyume cha dhiki, kudhikika, kuwasiika, yani kupanuka zaidi. Unaona nini? Subra yako imekusaidia katika nini? Kuweza kukabili dhiki ile, Ukaona kama kwamba ni kitu kidogo tu. Au anasema nini? Faqidu sabr, faqidu sabr, mwenye kukosa subira katika moyo wake, yule mtu ambaye asiyejua subra, huyu ambaye aliyepoteza hana faqidu sabr, mfano wake kama qindilun bila zaiti, mfano wa kandili. Siku hizi kandili neno linatumika taa kandili, taa kandili, Kwa Kiarabu qindil, Mfano wake kama qindilun bila zaiti. Unayo taa kandili unayo, lakini hamna mafuta ndani, faida gani? Hiyo ndio maana sabri, kama unapiga mifano, akwali nyingi za hikma zimetajwa. Wakasema nini? Afdalu aish adraknah, maisha mazuri ambayo tuliwakabili watu siku za nyuma ilikuwa kwa subra, tunakabili maisha kwa sabr. Wala ona sabra kana min arrijal, la ingelikuwa subra ni kitu cha ni kama ni binadamu, basi ingesema nini? Lakana kariman, hii sabri ingelikuwa karimu kweli, mkarimu. Naam. Wakasema pia asabru inda almusiba iman, katika majambo yanayokufika, mazongi yakikufika na msiba mkubwa kufikia na mauti katika watu wako, basi hiyo ni imani kamili. Wa inda al-akl asabr, wa chakula unataka kula kama unajizuia, subra, subiri bwana, watu wajaanza kula, wewe nani? Wacha kwanza watu wazima. Qanaa, moyo wako umekinai. Asabr inda al-akl wasema ni qanaa. Wasabr kuweza ile kuhifadhi siri ya mtu, wanaita kitman, kwamba mtu huyu kweli anaweza katam. Unaweza kuficha siri, anasema naam, katam, katm yani kuzuia isitoke kabisa, aioni. Au wengine wanakuuliza unaweza kusubiria, anaambia naam, fi turab, fi turab, siri yako iko chini ya mchanga, kuna mwenye atakaiona. Aqwal mengi sana anasemwa. Kwa hivyo inda hifdhi sir kitman, wa kwa ajili ya sadaqa, kusubiria sahibi yako, kipenzi chako, jirani yako, ndugu yako, mwenzio, Sahibu yako. Hii inaitwa alwafa. Alwafa, kutimiza yale yanayotakikana baina ya watu. Asabr awal khatawati shifa. Mnajua hiyo kwamba sabr inapokuwa balaa una ugonjwa mtu, kuna watu anaumwa, anaambiwa lazima utafanya operation na nini, basi hiyo hofu alizokuwa nazo kuliko ile hali aliyokuwa nayo ya ugonjwa, ile peke yake ni ugonjwa, anazidisha mara mapresha anapata, hana raha nini. Kwa hivyo albala alwaham, ana kichwani anakaa nafikiri jambo ambalo halipo, ile peke yake ni ugonjwa. Na anakwambia walitminan, na ukatulia, yule bwana kigogo cha subra kile itminan, ametulia, amefanya pressure haina neno, inshallah Mwenyezi Mungu ndo alokadiria, moyo wake umempa utulivu, basi ile peke yake inasaidia katika kuponesha. Kwa itminan nisfu dawa, nusu ya dawa itminan, utulivu, nusu dawa. Na kwa hivyo wasabr ni awal khatawati shifa, hatua za mwanzo za kupona zinaanza kwa subra. Tazama subra ilikuwa muhimu hapa. Kwa hivyo tunapohusiana, tunaponasihiana kwa subra, unamjenga mtu imani yake, ujue kwamba hakuna kitu kinachotokezea ila kwa qadri Allah. Na mtu yote ambaye alikuwa na subra njema, wasabru jamil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Asabru jamil kama alivyosema Yaqub, asabru jamil la shakwa fihi, haina nini kukaa kulalamika kwa Mwenyezi Mungu ambaye alikujalia jambo lile. Wasaf, mambo matatu yametajwa katika Qur'ani: wasabru jamil, wasafhi safha aljamil, asafh kusameheana kwema, asafh aljamil, na ya tatu alhajr, wahjurhum hajran jamila, katika suratu ya ayuha almuzammil. Asabru aljamil, ile sabru bila kukaa kunungunika, na asafh aljamil kusamea kuzuri, hakufuatii na adha fi kumuudhi yule mtu ulimsamehe. Wewe nimekusamehe, lakini utakiona chako bado tu umo tu hujalipizwa bado unaona. Walhajr aljamil wahjurhum hajran jamila, yani wachie bila kuwalaumu, bila kusema nini, la itaba fihi, ambayo hakuna itab, hakuna kulaumiana. Na ukitizama hii watawasab bisabr watawasab bilmarhama, mnasihiane katika nini? Subra na kurehemiana, kupendana, kufikiriana kwa mema, kusaidiana, kuteteana. Namtetea mwenzio kwa kiasi cha kumtetea, sio katika madhulma, dhulma, katika dhulma, katika mambo ya haki, kuoneana huruma, kustahamiliana, kuheshimiana, hata kuombeana dua pia ni katika rehma. Umeona mwenzio ana shida fulani, rehma yako nakwambia, ya Rab, muondoshee dhiki yule, yule ana deni, ya Rab, jalie kila njia apate kuweza kutekeleza na kulipa deni lake. Ya Rab, jalie shifaa haya haraka. Unamwombea inda dhahri lghaib, naye hayoni wala hasikii. Sio tunamuona bwana, mimi nilikuwa nimekaa asubuhi msikitini bwana, kana kuombea dua, ina faida gani kumwambia? Ikiwa umefanya lillah addu'a inda dhahri alghaib, ukamwombea mtu naye hajui wala hasikii, anateremka malaika special. Kwanza ile dua inakubaliwa. Hakuna dua iliyoombwa kwa ikhlas ndani ya moyo, kwa kumhurumia mwenzio, Muislamu mwenzako, nduguyo katika dini, ukamwombea ile shida aliyokuwa nayo, na wewe ukabeba shida ile, ukaomba dua, ya Rabbi muondoshee shida ile, haitoki bure bure ila kwa rehma ndani ya moyo wako, ila kwa iman khalis, ila kwa mapenzi yako juu ya mwenzio. Ahibba li akhiki ma tuhibba li nafsik, mpendee nduguyo kama unajipenda wewe na ujipende wewe nafsi yako. Addu'a inda dhahri alghaibi inakubaliwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu inakwenda. Mwombee. Tafsiri hili jambo ambalo tumeliacha sana, hatuna au hatuna katika thakafa yetu, kwamba mtu akakaa tu hivi akakumbuka watu wawili watatu wanne akamwombea kila mmoja kwa zile shida ambazo unazojua mtu wa karibu na wewe.
Sahibi yako, mnaishi jirani, mnafanya kazi pamoja, unajua shida zake, anakuambia, nawe muombee dua bila yeye kujua, hala Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Na wewe anakuja malaika anakuambia anta bimithl, na wewe mfano wake matatizo yako yanalingana na yale, na wewe Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Kumbe unajiombea mwenyewe. Ah, ndio tawasau bisabri wa tawasau bilmarhama. Kuhusiana katika mambo kama haya ni kwa sababu yako wewe mwenyewe, inakurejea mwenyewe kwanza faida yako. Atawasau bisabr watawasau nini bilmarhama. Na ujue kwamba unapofanya hivi Mwenyezi Mungu anakurehemu sana, kwa sababu innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhamau, innama yarhamu Allahu min ibadihi, hakika Mwenyezi Mungu huwarehemu katika waja wake wale wenye rehma na kuwarehemea wenzao. Arruhamau, hao ndio wanastahiki rehema za Mwenyezi Mungu. Irham man fil ard yarhamukum man fis samaa, kama hadithi nyingine, irham man fil ard, warehemu waliokuwa katika ardhi na aliyekuwa mbinguni, yarhamukum man fis samaa. Hii hadithi nyingine. Hata hadithi moja inakuja yenye kusema, hadithi kama rawahu Tirmidhi, inasema nini? Hadithi ingawa imedhaifishwa, lakini maana yake tutazama, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyadahu Allahu lahu ma yukrimuhu inda sinnihi. Hadithi kwamba mtu yoyote kijana akamkirimu mtu mzima katika umri wake wa utu uzima, anahitajia rehma, anahitajia kusaidiwa, anasaidiwa kukirimiwa, anasema ma akrama, kukirimu inaita maana chungu zima, rehma na mengi ndani yake. Ma akrama shabun, kijana akamkirimu sheikhan kwa ajili ya umri wake, anahitajia msaada na kukirimiwa. Illa qayyadahu Allahu lahu ma yukrimu inda sini, Mwenyezi Mungu humletea mtu na yeye katika umri wake atapokuwa utu uzima akamfanyia vile vile. Aljazao min jinsi al-amal, malipo yanakuja kwa mujibu wa amali yako. Hata ikamalizikia hadithi hii, laisa minna man lam yukrim man lam yukrim saghiran man lam yuwaqqir, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Akhrajahu Tirmidhi. Sio hayupo pamoja na sisi Mtume sasa yule ambaye asiwarehemu wadogo na kuwekea heshima wakubwa, kwa kuharakiza mema, kufanya mema, yaamuru ma'ruf na kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Haya mambo ambayo nini yanaingia katika nini, katika sabr na marhama, rehema. Kwa hivyo anasema kama anavyozungumziwa al-bakhil ambaye kazuia mali yake, hakuwakirimu mayatima wala maskini wala kufanya mambo ya kheri wala sadaka mengine. Al-bakhil intaqala ila rahmatillah, kenda kwenye rahma ya Mwenyezi Mungu, yani kisha kufa. Al-bakhil intaqala ila rahmatillah, lakini je, kuondoka kwake kaondoka vipi? Huyu bakhili taraka almal, amewacha mali duniani, wa akhadha ma'ahu al-arqam, yeye kachukua nambari tu zile, hisabu zote daftari lake kachukua, yuhasabu anha, akafanywa hisabu, vipi umechuma, kwa nini hujatoa, kwa nini hujafanya? Yeye kachukua nambari tu, huko anakokwenda. Intaqala ila rahmatillah tarika almal, akiwacha mali nyuma, hataifanya nini huko? Lakini yeye kabeba ni kachukua nini, daftari lake alioandika zote pesa alizochuma, haizochuma hujazitumia haki yake, kwa nini? Utaelezewa umekwenda kunahesabiwa nayo. Na siku zote asdiqa, marafiki wema, anapokufa rafiki usikitike, usisikitike, usisikitike na rafiki ambaye kenda katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Sikitika na yule rafiki ambaye uliomkosa duniani, ikawa wakati yuko anaishi duniani Hakuna rehma baina yenu. Na kuna katika jumla ya kurehemiana, mtafutie udhuru mwenzio, Muislamu mwenzio, nduguyo, sio unatafuta makosa tukaona mlaumu laumu mpaka ukaweka donge katika moyo wako la chuki juu ya mtu huyu, kila kitu una dhana mbaya juu yake, mpaka kisha tena kila ukimwona, he, huyu kapika huyu. La, anakwambia kuna kitu kimoja, ahabu nnasi ila Allahi a'dharuhum linnas, ahabu nnasi ila Allahi a'dharuhum linnas, wale watu ambao wanapendwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwatafutia nyudhuru udhuru za wenzao, ili kama kwamba yeye mwenyewe ingelikuwa mimi ningetafuta udhuru yangu kadha kadha, mbile udhuru nzuri mpachike. Kama nilivyosema, mtu hajaja kwa ndio kakimbia, hata kuja yule ninamjua mimi muhisi atitokea mwanzo. Umemuhisi vipi? Umejuaje? Unajua jambo lilomfika? Alghaib udhuru maahu indahu, mtu asifika ana udhuru wake, ngoja akifika atakueleza aliyomfika, au sio? Kapata accident njiani, kafanya nini, imetokezea, kapoteza ufunguo wake wa gari, hajaweza kuja, au basi pikipiki, mambo mengi yanatokezea, au sio? Kwa hivyo wanasema kuna mambo mane. Jambo la mwanzo katika tabia za watu, sari'ul ghadab, sari'ur ridha. Kuna watu wanaghadhibika ghafla, haraka haraka, na anaridhika, anasamea haraka haraka. Na kuna watu wengine batiul ghadab, ghadhabu bwana zinachelewa kweli, hata akikasirika basi kastahimili sana, lakini je, anasamehe pia? Batiu nini ridha, haridhiki akasamehe kwa taratibu mzito kweli, kakaa miaka ndo mwisho kamsamehe. Lakini wabora wote hawa khairuhum sari'ul ghadab sari'ur ridha, anaghadhibika haraka, anaridhika haraka, hapo hapo anasamehe. Huyo ndo bora wao. Na mwovu wao sharuhum, yule batiul ghadab, sari'ul ghadab, sharuhum sari'ul ghadab bati'ur ridha, anaghadhibika hata kitu kiduchu tu, haridhiki hata umfanye nini, mzito kweli wa kuridhika. Huyo mtu anasema katika moyo wake hauna rehma, laisa fi qalbihi rahma. Na kuwasiliana ndio njia za kujenga rehma na kupendana katika familia, katika watu. Wanapokuwa watu wanasameheana, kama ilivyokuja katika aya na kupendana na kuzuriana, fahal asaitum, katika aya 22 surat Muhammad, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Je, yanayotarajiwa kwenu kwamba mkitawala ndio mfisidi katika nchi na mwatupe jamaa zenu? Abadan, haya yanakataliwa. Kwa hivyo ukitizama katika masala ya rehma ni kwamba kama hadithi ilivyokuja, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, mfano wa waumini katika ile kupendana na kurehemiana na kuoneana huruma, mfano wa kiwiliwili. Idha ishtaka minhu udhun, sehemu moja tu ya mwili ikiwa inapiga kelele inaumwa, tadaa lahu sairul jasad, mwili mzima unashtuka, una respond mwili mzima bisahri walhumma, wanakesha tu na homa. Hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hivyo ukitazama kwamba Waislamu wanataka nini? Tawadduhum, their mutual kindness, their compassion and sympathy, taatuf, tarahum, tawad, haya iwepo mawadda, iwepo rehma, iwepo nini, alatf, alatf ala saghir, alatf ala almiskin, ala aldhaif, umwonea huruma. Haya ndio unaotaka, ndio Uislamu unatuhimiza hivyo. Na tukitazama kama Bibi Aisha hadithi aliyoelezea, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema arrahim muallaqatun bil arsh, Arrahim imening'inia katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Rahim hii taqulu man wasalani wasalahu Allah, anayeunga ukoo basi Mwenyezi Mungu naye humuungisha. Waman qat'ani qat'ahu Allah. Kwa hivyo silatu rahim tunahusiana katika marhama, sisi silatu rahim ndani yake mambo mengi, kunasaidia kwa mali, kusaidia kwa huduma zozote zile, kwenda kumbebea hichi, kumsaidia hichi, kumsaidia kwa nasaha, kuzuriana, kusalimiana na mengi mengineyo, kila aina msaada. Haya katika jumla ambayo nini katika na ndio kama utaona kwamba katika silatu rahm almarhama hii asili yake neno mushtaq ni la nini? Arrahim. Neno hili asili yake kutoka nini? Kutoka rahim ya tumbo la uzazi, tumbo la sehemu ambayo mtoto anapokaa. Moja katika siri kubwa ambayo pale sehemu ambayo anapokaa mtoto mchanga tumboni mwa mama, pale ndio inasababisha alaka kubwa baina mama na mtoto. Hata kuna huruma kubwa alikuwa nayo mama kwa sababu ya pale, hata ile tumbo la uzazi, womb, mother's womb imeitwa nini? Arrahim. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu akasema, atakaye kurehemu wewe nitamrehemu, atakaye kupiga pande na kukataa na nitamkataa. Tayib, inatosha kwa hapa kwa leo. Alau yameelezea watawasa bisabr watawasa bilhama, wallahu alam.